Maridadi apozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye kipindi chako. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye kipindi chako kabisa kizuri cha siri, na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Sasa hebu tuweze kuangalia kitu ambayo inajulikana kama vile aliens. Hawa ni viumbe ambao wametokea katika sayari za mbali huko. Hii wataalamu waliweza kupima ama waliweza kuamini ya kwamba viumbe kama hawa wapo. Hata mimi mwenyewe basi nilikwishawahi kuwaona, lakini pia tulishawahi kumake deal pamoja na hawa viumbe, lakini mwisho wa siku walinikataa na kuamua kunirudisha duniani. Sasa hapa kwenye hii makala nitakuelezea kitu ambacho ni kizuri ambacho we mwenyewe unaweza ukaenjoy. Sasa tuweze kufahamu, je, kuna siri gani ambayo ipo kwa hawa viumbe? Hawa viumbe inasadikika eti ya kwamba ni viumbe ambao wametokea sayari ya mbali, lakini pia wana uwezo fulani fulani ambao wamebeba kwenye miili yao. Sasa hapa tutaweza kuangalia hawa viumbe wana uwezo gani ama kuna vitu gani ambavyo wameweza kubeba. Sasa embu kaa kwa umakini, waite dada zako, ndugu zako wote, waambia kwamba sasa hapa ni mambo murwa ya kwamba vitu vinakwenda kukaa sawa sawia, tuweze kufahamu kuhusiana na viumbe hao waitwao aliens. Sasa kitu na ambacho hujawahi kuambiwa, hawa viumbe ni viumbe ambao ni wa ajabu sana, lakini pia uwezo wao ni mkubwa kuliko hata wa binadamu wa kawaida. Kwanza ni kiumbe ambaye siku zote inaaminika ya kwamba ni kiumbe ambaye anamiliki teknolojia ya hali ya juu sana, lakini pia teknolojia hiyo inamfanya yeye aweze kuwa abnormal ama aweze kuwa ni kiumbe ambaye si wa kawaida. Sasa tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vimejificha kwa hawa viumbe. Kwanza ni kiumbe ambaye ana uwezo, lakini pia nguvu yake ni kubwa sana ya kuweza kupona haraka asipoweza kutumia kitu yoyote, lakini pia ni jambo ambalo si la kawaida. Sasa kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu ambayo imekaa kinamna fulani. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye siku zote ukikutana naye, hata kama akiogoka ama akiumwa, basi utambue kwamba ni kiumbe ambaye anapona pasipo kuweza kutumia kitu yoyote, lakini pia ni kwa hali ya ajabu na ya haraka sana. Lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kurudisha ama kuweza kuhakikisha wanapunguza ile kasi ya mjongeo wa kitu fulani. Yaani mfano kama mimi nikuje kwenye mazingira yako nikukute unatembea. Sasa katika kutembea nikupunguze mwendo, usiwe unatembea haraka, utembee taratibu ili niweze kukunasa. Sasa hawa viumbe waitwao aliens hawa wana uwezo kama huo. Sasa kwa hiyo ni viumbe ambao inasadikika ya kwamba uwezo wao ni mkubwa sana katika hali ya kuweza kugandisha vitu visikimbie kwa haraka, bali vinakuwa vinaenda taratibu, na hii kitaalamu inaitwa accelerated perception. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu ambayo imekaa kinamna fulani, lakini pia wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia viumbe hawa wana uwezo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba mfano kama vile nyumba yako umeiweka hapo ukaikuta imehamishwa imeenda kule Godonoi. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu na ambayo imekaa kinamna fulani. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kuweza kutembeza vitu, hata kama kilikuwa kimekaa sehemu moja, unakuja kukikuta ya kwamba hakiko sehemu hiyo, ama akiwepo hapo unaweza ukaona ya kwamba hicho kitu anakitembeza sasa. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa kinamna fulani katika hali ya kuweza kuenjoy. Hii ni nguvu ambayo mimi na imagine ya kwamba hivi angepewa mwanadamu, hivi kila siku tungekuwa tunahamishwa, si kila siku tungekuwa tunapeperuka. Ni mambo ambayo ndo maana Mungu akaona kwamba hebu tumpe aliens kiumbe ambaye anajua kuweza kujicontrol na nguvu zake na akaweza kuzitumia vizuri sasa. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kusafiri nje ya mwili, yani kufanya kitendo ambacho kinaitwa astral projection. Yani huu ni uwezo ambao mfano kama vile umelala, iwe ni mchana iwe ni usiku ama wakati wowote, basi ukawa umetoka, yani umelala lakini ukawa umetoka, unaendelea kufanya shughuli nyingine. Sasa hawa viumbe inasadikika kwamba wana uwezo mkubwa wa namna hii, na ni kitu ambayo inawafanya waweze kuwa different ama tofauti na viumbe wengine. Sasa kwa hiyo astral projection ni kitu ambayo inapatikana hata kwa hawa waitwao aliens. Sasa lakini pia wana uwezo mkubwa wa atmospheric adaptation, yani huu ni uwezo ambao unaweza ukakaa sehemu yoyote ile, yani Pasipo kujali ya kwamba huko kuna joto, kuna mvua, kuna baridi, kuna nini. Yani unakwenda unaishi pasipo kuweza kuogoka ama kuugua, pasipo kuweza kutaabika wala kupata tabu wala kuhisi mabadiliko ya aina yoyote. Ndio maana hawa viumbe wanatokea sayari ya mbali, lakini wanatua hapa duniani na wanaweza kuishi na wala hawatumii oxygen. Ni sawasawa na samaki umtoe kwenye maji awe na uwezo wa kuishi nchi kavu. Sasa na aliens wenyewe wana uwezo wa kuishi sehemu yoyote kwa sababu wana nguvu na uwezo mkubwa wa kuweza kuadapt ama tunasema kuweza kukabiliana na hali ya hewa ya aina yoyote, iwe ni baridi, iwe ni joto, iwe ni moto, basi popote pale wao wanakaa. Kwa hiyo ni kitu ambaye unaweza ukaona kwamba imekaa poa maridadi tena sana. Lakini pia wana uwezo wa kuzalisha kitu ambacho kinafahamika kama vile black hole. Hili ni shimo ambalo huwa linaweza likatengenezwa, lakini shimo hili linakuwa na uwezo wa ajabu kidogo. Yani wanakuwa na uwezo wa kujificha. Yani ni sehemu ambayo inakuwa ni shimo limeitwa tu black hole, lakini haimaanishi kwamba ni jeusi. Lakini hii ni sehemu ambayo anaweza akajificha. Anazalisha hii black hole ama hili shimo ambalo linaitwa jeusi katika hata hali ya hewa, lakini kwa wakati huo anajificha hapo hapo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo huwezi ukamuona ama ni ngumu kwa wewe kumuona sasa. Kwa hiyo huu ni uwezo ambao unapatikana kwa viumbe hawa wanaojulikana kama vile aliens. Lakini pia wana uwezo wa kureplicate ama kuweza kuzalisha cells ambazo zinakuwa zinafanya kazi kwa spidi kubwa. Yani miili yao wao wenyewe wanajifanyia kitu kinachojulikana kama vile clone. Yani una uwezo wa kujizalisha wewe mwenyewe. Mfano kama mimi niwe tena na mtu mwingine kama mimi ambaye nimejizalisha mimi mwenyewe. Yani haina haja hata ya kusema ya kwamba nitafute hata manzi ama dem niweze kuzaa naye, yeah. Lakini unakuta pengine ni hali ambayo ni mimi nimeamua kukaa, nimekaa tu hivi nikajizalisha mwingine na mwingine akatokea na mwingine akatokea. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa kinamna hii. Utaweza kuona kwamba ni kitu ambacho viumbe hao waitwao aliens ni viumbe ambao wana uwezo mkubwa wa kujizalisha wao wenyewe pasipo kuweza kuhitaji mwanamke ama jinsia nyingine, lakini ana uwezo wa kujifanyia replication, lakini pia hata katika mazingira yale ya seli za mwili. Kwa hiyo ni kitu ambayo unaweza ukaona huu ni uwezo mkubwa ambao viumbe hawa wanao, tofauti na kwa binadamu. Binadamu ni lazima uweze kuwa na mchumba, mpenzi, dem, ndipo uweze kupata basi kopi yako ama uweze kupata mtu ambayo inaweza ikafanana na wewe, lakini hapo sio ya kwamba ni wewe moja kwa moja, bali inakuwa imechukua vinasaba pande zote mbili. Lakini kwa aliens basi anajizalisha yeye mwenyewe, anajifanyia kitu ambacho kinaitwa clone, yani inakuwa na uwezo kama wa kwake yeye mwenyewe, yani kila kitu kinakuwa ni yeye mwenyewe. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea maisha ya hapo baadaye. Huu ni uwezo ambao ni mkubwa sana. Hata mimi mwenyewe nakumbukaga kwamba siku hiyo niko Gothonoi kule, nimekaa na kunywa kunywa tu maji. Basi nikiwa nimekaa pale na kunywa tu maji, nikawa ninafikiria, ninawaza ya kwamba hivi ni nini kwa baadaye nitakuja kufanya, na ndipo nikaanza kuangalia ya kwamba baadaye nitafanya nini na nini nitakachokuwa nacho sasa. Kwa hiyo ni kitu ambayo hawa viumbe waitwao aliens na wenyewe wana uwezo kama huu wa kuweza kuangalia ni nini ambacho kinaweza kikatokea kwa maisha ya hapo baadaye, kitu na ambayo kwa viumbe wengine hawawezi kufanya hivyo. Lakini pia hata katika ule ulimwengu ambatano, ulimwengu wa dimension usioonekana, basi wao wana uwezo mzuri sana wa kuweza kuona. Kwa hiyo utaweza kugundua kwamba ni kitu na ambayo imekaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha vitu ambavyo yani hakikuwepo lakini kikazalishwa, na hii inajulikana kama vile conjuration. Kwa hiyo ni kitu ambayo inaweza ikafanyika na viumbe hawa waitwao aliens. Kwa hiyo ni viumbe ambao wana uwezo mkubwa sana. Yani mimi nikiwa nimekaa sehemu pasipo hata kutumia maji, matofali wala nini, nizalishe tu mjengo uweze kukaa. Kwa hiyo ndio uwezo huu ambao tunauzungumzia hapa ya kwamba aliens ana uwezo hata wa kuzalisha makazi yake yeye mwenyewe pasipo kuweza kutumia malighafi ama kitu ambayo inaitwa matofali, udongo, simenti na kitu na kadhalika, lakini wao wana uwezo wa kuzalisha makazi yao. Kikubwa tu ni sehemu ambayo wana uwezo wa kutumia nguvu zao. Kwa hiyo ni kitu ambayo unaweza kuona kwamba viumbe hawa wana uwezo mkubwa ama wana uwezo ambao si wa kawaida.
Lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na hali ambayo ni nzuri ya kiafya. Yaani wana uwezo wa kupambana na magonjwa ya aina yoyote ile, iwe ni vitu ambavyo vinaweza vikawa pengine ni sumu na vitu vingine, basi viumbe hawa waitwao aliens wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kukinzana na magonjwa ya aina yoyote. Yaani hawaugui, hawaogoki na wala hawawezi kujisikia kwamba kuna hali fulani ambayo pengine itakuwa imebadilika katika miili yao. Sasa kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu na ambayo imekaa poa. Hii kitaalamu inajulikana kama vile contaminant immunity. Kwa hiyo ni uwezo ambao unapatikana kwa aliens na ni tofauti sana na kwa viumbe wengine. Yaani ni ngumu sana kwa kiumbe mwingine ashindwe kuogoka eti kwa sababu pengine yuko vizuri kiafya. Yaani hata kama ukiwa vizuri kiafya kuna siku tu unaweza ukaogoka, lakini kwa aliens yeye anakuwa vizuri ama anakuwa njema, hakunaga magonjwa kwa upande wao. Lakini pia ana uwezo mzuri na mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kitu ambacho kinaweza kikawa na uwezo sawa na ule wa binadamu ama kitu kingine. Lakini pia wakati huo huo ana uwezo wa kufanya hii pumzi ambayo tunaivuta hii ikaweza kuganda, yani hii hali ya hewa, hii hewa kama hewa ikaweza kuwa mgando, ikawa kama vile barafu. Huu ni uwezo ambao unapatikana kwa viumbe hawa waitwao aliens peke yake, na hii kitaalamu inajulikana kama vile psychokinesis. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu na ambayo imekaa maridadi tena pozi kibisha. Kwa hiyo ni kitu ambayo unaweza kuona kwamba aliens sio viumbe wa kawaida wala sio viumbe ambao unaweza ukaleta utani nao. Wanaweza kukugandisha pumzi na mwisho wa siku usiwe na hewa ya kuvuta. Yaani mfano kama vile unavuta hewa, alafu ukiwa unavuta hewa akuje mtu mwingine akuibie hewa. Sasa ndo hawa wanachokifanya. Wao wanaiba hewa. Kwa hiyo wanaiba hewa, wanagandisha hiyo sehemu kunakuwa hakuna hewa. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unakaa hapo unagonjeka mpaka unadedi, na hii ni kwa sababu ya kukosa hewa. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukasema kwamba hawa ni viumbe ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini pia wana nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa wao wenyewe ndo sosi ya nguvu, ama wao wenyewe wanakuwa ni chanzo cha nguvu. Yaani kama sehemu kulikuwa hakuna nguvu fulani, lakini akiwepo huyu aliens, yani yeye kama yeye, basi yeye anakuwa ni chanzo cha nguvu fulani kuweza kuwepo. Na hii kitaalamu inaitwa electrokinesis. Kwa hiyo ni kitu ambaye utaweza kuona ya kwamba hii ni kitu ambayo si ya kawaida. Labda uwe mlogi, ukisha kuwa mlogi labda ndio unaweza ukafanya kitu kama hii, lakini kwa aliens wenyewe wana uwezo huu ambao si wa kawaida. Sasa ndio maana hata Mwenyezi Mungu naye akaamua kuweza kuwaweka, lakini akawaweka kwenye sayari nyingine kwa sababu aligundua kwamba akituchanganya na sisi binadamu unaweza ukashangaa tukaibiwa hata hewa, tukawa hatuna hata hewa ya kuvuta, juu ya kwamba tunakuwa tumewauzi. Na unakuta ya kwamba ukisha wauzi viumbe kama hawa, basi wao kukasirika ni jambo la dakika ama ni jambo la chapo. Na hii ndio maana wakapewa uwezo huo, lakini waishi kwenye makazi yao ambayo yanakuwa sio ya kuchangamana na binadamu. Lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha kwamba wanakabiliana na joto ambalo limezidi. Yaani hata kuwe kuna joto la kiasi gani ambalo wewe unalifahamu, basi wao wenyewe wana uwezo wa kuhakikisha ya kwamba joto hilo haliwazuru. Tofauti na wewe ndugu yangu, ukikaa hata kwenye joto la centigrades 40 unahisi kutaabika, unahisi karibia unakufa. Lakini kwa viumbe hawa wenyewe ni ngumu kwao. Yaani ana uwezo wa kukaa hata mazingira ambayo kuna joto la centigrades hata 400 na wala asigonjeke, asiungue wala kuisha. Yaani ni hadi pale ambapo pengine awe amezubaa asitumie uwezo wake, basi ndipo anaweza akaded. Lakini kama akitumia uwezo wake, basi ni kitu ambayo inakuwa imekaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba baadhi ya nguvu ambazo wanazo wanazitumia vizuri kuweza kuelewa hisia za viumbe wengine. Inaweza ikawa ni binadamu, inaweza ikawa ni kiumbe yoyote, iwe ni mnyama, basi wanakuwa wanaelewa hisia zao. Na hata kama utakuwa una hisia pengine ya kuhitaji kuweza kuwachokoza ama kuwakaraisha ama kuwakorofisha, basi wao moja kwa moja ni rahisi kuweza kujua. Yaani ni chapu na haraka kuweza kujua. Lakini kama utakuwa pengine uko nao sawa, na wao pia itakuwa ni rahisi kuweza kujua. Kwa hiyo wana kitu ambayo kinaitwa empathy. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa sana, uwezo usiokuwa wa kawaida wa kuweza kutambua nguvu, lakini pia kuweza kutambua kitu ambacho kinaendelea kwa mwingine. Sasa huu ni uwezo ambao hata mimi nilishaikuaga nao, lakini ulikujaga ukapotea juu ya kwamba nilikosaga kukunywa maji mengi sana. Tuweze kufahamu pia uwezo mwingine. Wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza kumbukumbu ya haraka, yaani ndani ya dakika moja ama sekunde moja ukakumbuka kitu kwa haraka. Sasa hawa viumbe waitwao aliens wana uwezo wa kukumbuka matukio kwa haraka zaidi pasipo hata kuweza kukaa na kufikiria. Mfano kama wewe ukikaa hata kama ni kwenye mtihani, basi unatumia hata nusu saa kuweza kukumbuka kitu, lakini hawa viumbe wao ni ndani ya sekunde wameshakumbuka, lakini pia wameshapata taarifa ya kile kitu ambacho pengine hata kiliweza kutokeaga miaka 500 iliyopita, miaka buku. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni viumbe ambao wanakaa kama vile vimoda, yani ni viumbe ambao ni waajabu sana sasa. Lakini pia wana uwezo wa kuvuta, lakini pia kuzalisha hewa ambayo inakuwa ikitoka na mioto, yani inakuwa inatoka na moto. Huu ni uwezo ambao kikawaida ni ngumu sana. Yaani kwa binadamu huwezi ukaweza kuvuta moto. Kwanza ukivuta moto hiyo mapua inaungua. Kwa viumbe hao wanaoitwa aliens, wao wana uwezo mkubwa wa kuvuta mioto. Wanavuta moto na wanatoa pumzi ya moto. Kwa hiyo ni viumbe ambao wana uwezo mkubwa sana. Ukicheza nao basi wanaweza wakakuunguza, wakazalisha tu mioto kwa mapua na mwisho wa siku ikaja ikakuunguza. Sasa kuachana na wale viumbe ambao wanafahamika kama vile dragons. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba kama kuna kitu ambacho kinahitaji kuwazuia wao kuondoka, basi wakaweza kuondoka na kupaa kwa kasi ambayo inakuwa ni ya ajabu sana. Yaani hautumii ndege, hautumii kitu yoyote kuweza kupalia, lakini wao wanapaa kulingana na uwezo wao ambao wamezaliwa nao. Sasa kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu ambayo ni kubwa mno, lakini pia ni uwezo ambao viumbe hawa wameweza kupewa. Sasa lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha miamba ama hali ambayo inakuwa kama vile ni dunia. Yaani wanazalisha kakitu ambako wanaweza wakaishi kama vile kadunia ama kasayari kengine, lakini kwa wakati huo huo wanaweza wakatengeneza na miamba ambayo imetokana na wao wenyewe. Uwezo huu unafahamika kama vile geogenesis. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni hali ambayo wana uwezo nayo, lakini pia wana nguvu kubwa sana katika hali ya kuhakikisha mambo yanakaa katika muzidari. Sasa lakini pia wana uwezo wa kuweza kuzalisha ama kutoa miale ambayo inakuwa ya bluu, na hii miale ya bluu inawasaidia wao kuweza kuona zaidi, ama tunasema hii miale ambayo wanazalisha kwenye macho yao inawasaidia kuweza kutazama hata kitu ambayo inakuwa sio ya kuonekana. Sasa na hii kitaalamu inaitwa head vision. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba wana uwezo mkubwa hawa viumbe waitwao aliens, ambao kitaalamu imefahamika kwamba sometimes huwa wanakujaga hapa duniani, wanachoropoka ama wanaondoka, lakini pia kuna wakati na wasaa, lakini wanaweza wakawa wanafanya shughuli zao na wakaweza kuonekana ama kushuhudika na binadamu. Sasa lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha maji. Yaani hebu imagine ya kwamba uko kwenye sehemu ambayo hakuna maji, uzalishe maji na maji yatokee. Sasa viumbe hawa waitwao aliens kwao ni kitu ambacho ni chepesi sana. Yaani wana uwezo wa kuzalisha maji ndani ya dakika chache na maji yakaweza kunyweka. Yaani mfano kama mimi niende kwenye jangwa nizalishe maji na niweze kukunywa. Hiyo ni kitu ambayo nilishafanyaga zamani sana. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kitu ambayo inaweza ikawa ni maruerue kwa ubongo wa mtu mwingine ama kwa ubongo wa kiumbe mwingine. Yaani mfano kama mimi si ni binadamu, niweze kukaa sehemu nizalishe uwezo ambao unaweza ukawa ni wa kusababisha wewe uweze kuona maruerue. Na hii ndio kitu ambayo viumbe hao waitwao aliens wana uwezo wa kufanya. Yaani wanazalisha maruerue. Wewe unakuwa unaona maruerue, lakini kumbe hali ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo huu ni uwezo ambao aliens wanao sasa. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kujifanya wasiweze kudhurika na kitu yoyote, kuweza kugusika wala kufanyiwa kitu yoyote, hata kuweza kuattack ama kuweza kuwakamata iwe ni ngumu. Yaani unakuta unamuona ndio, lakini ukishika hivi mkono unapitiliza ama haushiki kitu ama unashika hewa, lakini unamuona. Hii inaitwa kitaalamu intangibility. Kwa hiyo ni uwezo ambao ni mkubwa sana kwa viumbe hao waitwao aliens wanao. Ni nguvu ambayo Kikawaida kuwa nayo labda paka uwe mlogi ama pengine uwe na nguvu ya uwezo mkubwa ambao Mungu atakuwa amekujalia ama amekupatia sasa. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuto kuhisi wala kusikia maumivu yoyote wala kuweza kuzulika kwenye miili yao, yani wala kuweza kupata tabu kwenye miili yao. Hawawezi kupata shida kwenye miili yao. Ni tofauti na binadamu wa kawaida ama kiumbe mwingine wa kawaida, ni kwamba hata sindano tu ikikutoga ama ikikuchoma unajikuta unapiga nduru, unalia, unapiga mayowe, utazani kama vile unataka kukata roho sasa. Kwa hiyo ni kitu ambayo kwa viumbe hawa wao wanayo, yani hawawezi kusikia maumivu wala kuzurika na kitu ya aina yoyote ambayo pengine imekuwa ina lengo la kuweza kuwapoteza ama kuwazuru sasa. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuishi miaka mingi sasa, kitu ambayo hata binadamu wa kawaida hawezi, lakini viumbe hawa waitwao aliens, basi wao wana uwezo mkubwa wa kuweza kudogosha ama kushusha ile spidi ya kuweza kukaribia na kudedi ama kukufa. Basi wao wana uwezo huo ambao unawasaidia kuweza kukaa kwa umri mrefu zaidi na wakaweza kuishi kwa umri ambao unakuwa ni wa kitambo kidogo. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kufanya kitu ambacho kinaitwa mental projection. Huu ni uwezo ambao unaweza ukazalisha mawazo, lakini pia katika hayo mawazo ukaweza kuishi kwenye hayo mawazo, kitu na ambayo hata mimi nilikuwa ninafanyaga zamani. Lakini viumbe hawa wao wana uwezo huu mkubwa zaidi, lakini kwa wakati huu wanakuwa wanatambua nini ambacho wanakifanya. Hata kama kuna hisia mpya, basi wao wanakuwa wakizipata kwa wakati huo sasa. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu na ambayo imekaa kama vile ipo ama haipo sasa. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha wanajaribu kuweza kulinda ama kuweza kuhakikisha usalama, yani kitu ambacho kinaweza kikazuia wao kuweza kukontroliwa ama kuendeshwa. Hii inaitwa mental shield. Yani wanazalisha kinga ambayo ni ngumu sana kuweza kuwasoma ni nini wanafikiria, lakini pia ni ngumu sana kuweza kuwaelewa kwa kupitia pengine hisia zao ama uwezo wao ambao unapatikana katika bongo zao. Hii ni kitu ambayo kwa binadamu unaweza ukajua kama anakuwa ni mental retarded ama labda anakuwa hayuko sawa kiakili, basi moja kwa moja unaweza ukaona, kwa sababu ni kitu ambayo inaonekana hata hivi kawaida. Lakini pia hata kama binadamu anakuwa pengine hayuko sawa, hata kama ni kiumbe mwingine, kama kiakili anakuwa hayuko sawa, basi unaweza ukaona kama yuko sawa hayuko sawa, unaweza ukaona. Tofauti na kwa viumbe hawa ambao wanaitwa aliens. Sasa wao unaweza ukakuta hana akili, lakini akaweza kuzuia hiyo kitu isiweze kuonekana. Hata kama mkienda kupima, lakini msiweze kugundua kwamba huyu kiumbe ana akili ama hana akili, bali atakuwa ni wa kufanana na viumbe wengine wote sasa. Na hii ni katika hali ya kuweza kuzuia wao wasiweze kutabirika ama kufahamika. Ni tofauti na binadamu, wao wana uwezo wa kutabirika ama kufahamika nini ambacho watakuwa na waza ama kufanya. Lakini pia wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wanazalisha nguvu ambayo inaweza ikacontrol ama ikaendesha ubongo ama akili za wengine. Hii ni kitu na ambayo ni ngumu sana. Yaani ni kitu ambayo kwa binadamu tu wa kawaida akiweza kubahatika nayo akatumia tu nguvu ama uwezo, basi anaweza akakufanya utembee masaa 24. Lakini kwa viumbe hawa wao wana uwezo huu, lakini uwezo huu wanautumia katika hali ya kuhakikisha wanakuwa na kuzuia baadhi ya matokeo ambayo yanaweza yakawa pengine ni ya ugomvi wa wao kwa wao ama matukio ambayo yanaweza yakahatarisha vitu vyao. Ndio maana wana uwezo wa kucontrol mind. Mfano kwa aliens ambao pengine ni wadogo ama aliens ambao hawajitambui, wao wanakuwa wanaongozwa na hii nguvu ili kuhakikisha hawakosei, watengeneze mazingira ambayo yanaweza yakawa si ya kuhatarisha pengine sehemu zao ambazo wanakaa ama mazingira yao ambayo yanaweza yakawa ni kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu na ambayo imekaa murwa sana. Kwa binadamu, sisi binadamu tuna uwezo wa kuongozwa kiakili ama katika hali ya kuongozwa, na hii ni kwa kupitia maneno tu. Unaweza ukapewa maneno kidogo ukawa umejam ama ukajaa na ukaanza kureact ama ukaanza kutoa hali ambayo inakuwa ni ya msukumo wa yale maneno ambayo utakuwa umeambiwa ama tayari umeyasikia sasa. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha utando ambao unaweza ukasaidia kunasa Yaani mfano kama vile tunahitaji mboga na mboga hiyo pengine ni kamnyama fulani, basi tuzalishe kautando hako kautando, mfano kama vile utando wa buibui usaidie kuweza kunasa. Sasa viumbe hao waitwao aliens wao wana uwezo mkubwa wa kufanya kitu kama hichi ama kitendo kama hichi. Sasa kwa hiyo ni kitu ambayo unaweza ukaona imekaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanajaribu kuweza kuzalisha kitu ambacho kinaweza kikawa ni kama vile nguvu ambayo inakufanya uote, lakini sio kwamba uko kwenye ndoto umelala, lakini unakuwa unaota ukae, lakini kwa wakati huo huo uwe unaota na ndoto. Ni kitu na ambayo haiwezekani kikawaida, lakini kwa viumbe hao waitwa aliens, basi wao waliweza kufahamika kwamba wana uwezo kama huu, lakini pia wana uwezo hata kuona maisha ya baadaye, lakini pia na ndoto hata ambazo zinakuwa ni za mtu za maisha ya baadaye. Huu ni uwezo ambao unakuwa ni mkubwa kwa viumbe hawa waitwao aliens. Sasa lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha iwe ni magonjwa ama iwe ni aina fulani ya wadudu ama virus ambao wanaweza kashambulia kitu ama kuanzisha jambo fulani. Huu ni uwezo mkubwa ambao aliens wanao ama viumbe hao waitwao aliens wanao, na hii kitaalamu inajulikana kama vile pestilence endowment. Kwa hiyo ni kitu ambayo wanayo, lakini pia ni uwezo mkubwa ambao wanao. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wananyonya nguvu za wengine. Yaani una uwezo wa kupandikiza nguvu kwa mwingine na kunyonya nguvu kutoka kwa mwingine. Kwa hiyo hii ni kitu na ambayo imekaa murwa maridadi pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo ni uwezo ambao ni mkubwa sana. Ni uwezo na ambao binadamu akiupata anaweza akasumbua vizazi na vizazi. Sasa licha ya kwamba kuwa na uwezo huo, wana uwezo mkubwa tena wa kuweza kufanya kitu ama kuweza kwenda sehemu pasipo kuweza kutumia ama kutegemea kitu chochote. Sasa yani sawasawa na wewe binadamu wa kawaida, ukihitaji kwenda sehemu ama ukihitaji kuweza kufanya kazi, lazima uweze kuhitaji chakula, lakini pia lazima uweze kupumzika ili mwili wako uweze kupata nguvu ya kuweza kufanya vitu vingine chochote. Lakini kwa viumbe hao waitwao aliens, basi kwao ni ngumu, lakini pia kwao kitu kama hicho hakihitajiki sana. Yani wana uwezo wa kwenda hata sayari za mbali, yani mbali kabisa ambako hakuna hata msosi, hakuna sehemu ya kupumzika, lakini maisha kwao wakaendelea kusurvive ama wakaendelea kuendelea vizuri tu pasipo kuweza kukua na shida ya aina yoyote ile joja. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanafanya kitu ambacho kinakuwa ni cha kubadilisha mionekano yao. Yaani mfano kama vile leo hapa umemuona hivi, kesho anaweza akaonekana kivingine kabisa. Kwa hiyo ni viumbe ambao wanapatikana katika sayari za mbali, lakini pia uwezo wao ni mkubwa. Hebu imagine tungekuwa tunakaa nao hapa duniani ama tungekuwa tunafanya nao shughuli fulani hapa duniani, ni kitu na ambayo ingeweza kutusumbua sana, ama ni kitu na ambayo isingekuwa maridadi poji tena poji kibisha. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha wananyonya nguvu ambayo inapatikana ama inatokana na ulimwengu. Yaani mfano kama vile mwanga wa jua, basi utumie mwanga huo wa jua kuweza kujihakikishia kwamba unajizalishia nguvu zako wewe mwenyewe, lakini pia unaendelea kuishi. Ndio uwezo huu aliens wanao. Kwa hiyo wao wanategemea zaidi hata mwangaza wa jua ama huu mwanga wa kawaida kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ni uwezo ambao ni mkubwa sana. Ndio maana tunaamini ya kwamba hata kwenye sayari ambayo wanaweza kawa wanapatikana viumbe hao ama wanakaa, basi inaweza ikawa ni sayari ambayo kuna mwendelezo ama kuna kuwepo na hali ambayo inaweza ikawa ni ya mwanga wa moja kwa moja ama kitu ambayo inaweza ikawa ni sababu ya wao kuweza kukaa kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha wanahisi ama kuweza kusikia ama kuweza kupata hali ambayo inakuwa ni ya sauti. Yaani hata kama kuna mtikisiko ambao umetokea mbali zaidi, basi wao wana uwezo mkubwa wa kusikia, lakini pia kutambua ni sehemu gani ambapo kuna tukio ama kuna kitu ambacho kinaendelea chochote. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha kitu ambacho kinaitwa frequency, ama tunasema kuweza kuzalisha kitu ambacho kinaitwa mionzi, ama tunaweza tukasema mawimbi ambayo yanakuwa ni ya miito.
Ama ya kuweza kusikika na viumbe kama wao, ama kuweza kusikika na kitu ambacho kinaweza kikawa ni kinaendana sawa na wao. Yaani anaweza akalia, lakini we mwingine usiweze kusikia jinsi ambavyo analia, lakini kiumbe ambaye anakuwa ni wa kufanana naye akaweza kusikia kitu ambacho kinakuwa kimeweza kutokea. Kwa hiyo wana uwezo kama huu na ni kitu ambayo ni kubwa sana. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanafanya kitu ambacho kinaitwa reality manipulation, yani uwezo wa kuzalisha kitu ambacho kinakuwa ni cha utambuzi ama kuweza kujitambua ama kuweza kujitambulisha vizuri. Yani akiingia duniani basi anakuwa na hali ambayo inamtambulisha kama yeye ni wa hapa hapa duniani, anakuwa hana kizuizi ama anakuwa hana uwezo wa kuzuiwa na chochote ambacho kinaweza kikamsababisha yeye kudhurika ama kuonekana kwamba ametokea sehemu nyingine. Kwa hiyo huu ni uwezo ambao unakuwa ni mkubwa sana na uwezo ambao unakuwa si wa kawaida shasha. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri nguvu zao na ni kwa muda mrefu. Yaani mfano kama vile ukiwa unatumia labda mabetri kuweza kuwashia redio, basi mabetri hayo uweze kuyatumia muda wote pasipo kuweza kuisha, pasipo kuweza kuhakikisha kwamba mabetri hayo yatakufanya uweze kuzima. Lakini uwezo huu kwa aliens basi ni uwezo ambao upo, yani ana uwezo wa kutumia nguvu yake kwa muda mrefu pasipo kuweza kuchoka wala kuweza kuisha, tofauti na kwa viumbe wengine. Kwa binadamu sisi tunategemea nguvu ambayo inatokana na chakula, napo huwa inaenda ikipungua. Ukifanya kazi kwa muda mrefu basi nguvu hiyo inazidi kupungua. Ni kitu na ambayo imekaa maridadi poji tena poji kibisha. Niseme asante sana na imani ya kwamba umeweza kujifunza. Viumbe hawa wana uwezo mkubwa sana, lakini pia wana nguvu nyingi sana, nguvu ambazo sijaweza kuzielezea zote kwa sababu zinaweza zikafika hata 5,000 ama 2,000 nikianza kuelezea nguvu moja moja, lakini hizi zinapatikana kwa upande wao kwa sababu tayari hawa ni viumbe ambao wamejaliwa ama Mwenyezi Mungu aliweza kuwaumba na akawaweka kwenye sayari za mbali, kwa sababu ni viumbe ambao pengine ni basi wangeweza kuleta hatari kubwa ama baadhi ya matokeo yangekuwa ni shida, kwa sababu pia binadamu ni viumbe ambao ni wakorofi sana sana. Unaweza ukakorofisha na mwisho wa siku likakupata, mwana kulitafuta, mwana kuligeti ama mwana kulipata. Niseme asante sana. Kipindi hewani ni Siri na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Bye bye.